Siku ya pili, hatua ya pili ni Mwebrania kwa Mwebrania.
Yes.
Yaani ni ndugu wa Musa wanapigana. Siku ya pili inahitaji hekima.
Amina.
Hatua ya pili inahitaji hekima ili uivuke.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja? Ehe, kilichotokea pale,
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake.
anaongea na ndugu zake Musa. Ehe.
Biblia inasema, mbona unampiga mwenzako?
Ndio.
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu?
Ehe. Unasikia? Hatua ya pili jana, hatua ya kwanza alimtetea ndugu. Hatua ya pili ametumia hekima kuwatetea ndugu wawili, lakini bado hekima ya Musa, hatua ya pili ikaonekana ni upumbavu.
Yes, yes, yes.
Hatua ya pili hata hekima yako ikaonekana ni upumbavu.
Amina.
Ehe.
Maandiko yanasema na maamuzi juu yetu.
Ndio. Unasikia ndugu zako wamegeuka. Jana aliwatetea. Hatua ya pili wanakugeuka hata ndugu zako. Ndugu wa kuzaliwa tumbo hili na anakugeuka. Hatua ya pili. Hatua ya pili uliyemkuta kanisani ambaye unasema huyu ndiye ndugu, huyu ndiye mpendwa, nimempenda, na ukajisumu na kumwamini, anakugeuka.
Amina.
Hatua ya pili.
Yes, yes.
Ehe.
Biblia inasema, je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Ndio. Waibrania walimwambia Musa ndio mwenzio.
Yes.
Ni mwenzao. Yaani inabidi hatua ya pili wamfichie siri ya makosa yake aliyofanya jana. Lakini yale yale wanaotetea ni makosa yaliyotetea wao. Alipigwa Misri, Mwebrania akafanya nini? Akaokolewa. Lakini hatua ya pili wao Musa anatumia hekima, lakini hatua ile ya pili walimgeuka Musa na wanamuona hafai. Hatua ya pili watakugeuka na watakuona haufai.
Amina.
Walikupokea kanisani, walipiga vigelegele, walishangilia na shangwe, lakini hatua ya pili Mungu akikuinua, akionyesha udhihirisho wake ndani yako, wanainuka maadui.
Amina.
Hatua ya pili yakiinuka madhaifu yako, kuna watu watakukataa.
Yes, yes, yes.
Kuna watu wako kwenye maisha yako kwa ajili ya mambo mazuri tu, wako kwa ajili ya hatua ya kwanza tu. Yaani wewe uje hapo uhubiri vizuri, usiwe na kasoro, yaani wewe malaika. Yaani mimi nije hapo kuanzia juu mpaka chini niko perfect 100%. Kuna watu wako kwa ajili ya ukamilifu wako, sio madhaifu yako.
Yes, yes.
Hao ndio watu watakao na hatua ya kwanza.
Amina.
Hatua ya pili, wakishaonekana una madhaifu fulani, wanakukimbia.
Amina.
Kuna watu wapo kwenye maisha yako kwa sababu una kazi.
Ndiyo.
Kazi ikiondoka na wao wanaondoka.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Hatua ya ngapi? Ya pili. Tuendelee bwana.
Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana.
Ndio. Unasikia? Limejulikana, lakini waliosababisha lijulikane ni ndugu zake Musa yeye mwenyewe.
Yes, yes.
Ndio waliosababisha jambo lijulikane. Sikiliza. Hatua ya kwanza, Petro alimwambia Yesu, na hakika nitembee kwenye maji kama wewe. Hatua ya kwanza.
Yes.
Akaweza kutembea. Hatua ya pili, alipoona mawimbi akaogopa. Alipoona nini? Mawimbi akaogopa. Hatua ya sasa kilichosababisha Petro azame kwenye mawimbi kwamba mazingira yalipobadilika na yeye Petro akabadilika.
Yes, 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 yes.
Akatoka kwenye imani akaenda kwenye hofu.
Amina.
Sikiliza, ukitaka kuivuka hatua ya pili, mazingira yakibadilika, wewe usibadilike.
Amina.
Yakibadilika, wewe usibadilike. Yakibadilika, wewe usibadilike. Stick on your point. Nina imani ninaamini, nina imani hata kama sina, nina imani ninacho, yaani kaa pale pale.
Amina.
Mungu akija kumbuke pale pale. Hatua ya pili. Mazingira yalimtoa Musa kwenye utakatifu wake, yalitoa. Ameanza vizuri. Ameanza vizuri. Mimi Petro namuona Yesu anatembea kwenye maji. Na mimi nataka niwe kama Petro. Yesu akamwambia ni easy. Passion unaijua Petro. Passion ni imani. Na kuangalia ndani yako, imani ipo. Just do it. Fanya. Akaanza. Hatua ya kwanza akatembea, ya pili akatembea, ya tatu akatembea.
Hatua ya pili.